Woo! Tarantantantantantan. Bakhmut wewe. Putin boss, boss. Kama nawaona Warusi weusi hapo, wote tunaofuatilia chaneli hii. Naam, ni shangwe kubwa sana ambalo limefanyika huko India ambapo Wahindi hawa ambao wanashangilia kile ambacho kimefanywa na vikosi vya Wagner PMC, kitu ambacho kimefanya Wahindi hawa waendelee kushangilia kweli kweli kutokana na namna ambavyo vikosi vya Wagner PMC vimepata kushinda huko Bakhmut, na ushindi mkubwa ambao umepatikana huko umefanya watu pia waendelee kushangilia na kucheza. Kama unapata kuona hapa, basi hali ya huko Urusi hivi sasa ni njema kabisa. Kama unapata kuona hapa, vikosi vya Wagner PMC vimepata kudondosha bendera za Kiukraine na kutupilia chini kama unapata kuona hapa na kukanyaga kama hivi. Na hii ni wazi kwamba eneo hili wa Ukraine hawana udhibiti tena, na hili ni eneo la Urusi mpaka hivi sasa. Maeneo ya huko Bakhmut yameendelea kuning'inizwa bendera za Urusi, na tangazo limepata kutangazwa ya kwamba wa Ukraine wote waondoke mara moja katika maeneo hayo kutokana na kwamba Wagner PMC wamepata kudhibiti rasmi eneo. Kwingineko ni kwamba nimekuwekea video hii, mtazame Dmitry Medvedev ambavyo anashuka kwenye ndege hili, lakini pia nitakuonyesha kiongozi mwingine wa NATO anavyoshuka. Hii ni wazi kwamba heshima kubwa ipo upande wa Urusi hivi sasa kutokana na namna ambavyo wanaendesha operation yao. Na sasa ngoja nikupeleke uone video ya huyu kiongozi wa huko USA. Oh my God. Tizama klipu hii ambayo inamuonyesha mwakilishi wa NATO huyu anavyoshuka. Hakuna hata ambao wanampokea kwa heshima tofauti na Dmitry Medvedev huyu wa huko Urusi. Sasa huyu ni wa NATO. Cheki ambavyo ni kama vile wanamsusia, anapokelewa na watu wachache mno kiasi kwamba inaonyesha wazi ya kwamba kushindwa kwao pia kumewashushia heshima kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nikiacha haya, hebu twende sasa katika uwanja wa kivita. Katika uwanja wa kivita nadhani unakumbuka vikosi vya Wagner PMC mara kwa mara vimekuwa vikikusanya miili ya wanajeshi wa Kiukraine na kufungasha kwenye majeneza kama unapata kuona hapa, na kutuma kwenye gari na kurusha maeneo ambayo vipo vikosi vya Ukraine. Na hawa ni watu ambao wanawekwa kwenye majeneza hapa moja kwa moja tayari kwenda kurushwa huko ama kupelekwa kama furushi mbele ya vikosi vya Kiukraine. Hii imekuwa ni tabia ya vikosi vya Wagner PMC pale ambapo wanaona wameshambulia vikosi vya Kiukraine na wanajeshi wengi wanazagazagaa, basi wameendelea kuwa na hali ya kuwaokota wanajeshi hao na kuwaweka kwenye maboksi kama hivi na kuwapeleka huko nchini Ukraine. Hii tabia ambayo imeonekana pia ni tabia ya kushangaza na tukio ambalo lijawahi kushuhudiwa, basi vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kufanya hii tabia katika uwanja wa kivita, na hii inawaogopesha zaidi wanajeshi wa Ukraine kutokana na kwamba vikosi vya Wagner PMC vimeonekana pia vina moyo wa tofauti sana, hususan katika swala zima la kuwapelekea miili ya wapendwa wao ambao wameshindwa katika vita na kushambuliwa vibaya mno, kitu ambacho kimeendelea pia kuchukua sura tofauti tofauti huko katika uwanja wa kivita. Na kwingineko pia ni kwamba vikosi vya Ukraine vinaendelea kupata surprise kubwa sana kutoka kwa vikosi vya Wagner PMC, na ikumbuke pia Ukraine waliibatiza Wagner kwamba ni kikosi cha majini ama mapepo. Basi na ni kweli kwa namna hii ambayo wanafanya hawa Wagner PMC, basi hiyo kauli nadhani inaendana nao. Yani Wagner wanachokifanya hivi sasa, wakiukuta mwili wa mwanajeshi wa Kiukraine wanauokota na kuhifadhi vizuri kabisa. Mwisho wa siku wanabeba kwenye gari na wanautuma kwenda Ukraine. Ukiwa kwenye gari hiyo wanamweka mwanajeshi mmoja wa Kiukraine aende moja kwa moja na wenzake. Na hii tabia imeendelea kuwa ni gumzo katika uwanja wa kivita. Tizama video hii, huyu hapa kiongozi wa Wagner PMC hapa, na kama unapata kuona hapo pembeni viboksi hivyo, basi hizo Ni maiti za wa Ukraine ambao wamekutwa wamefariki kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea. Basi Wagner PMC wameendelea kuokota maiti hizo na kuzipakia kwenye boksi kama hivi na kisha zinapelekwa moja kwa moja huko Ukraine. Yaani ni kwamba operation ambayo inaendelea ndani ya taifa la Ukraine hivi sasa inatisha kweli kweli. Naam, kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vyatii amri ya kuondoka katika eneo la Bakhmut. Kama unapata kuona hapa, hawa ni wanajeshi wa Kiukraine wakikokotana na huku wakikimbia kurudi nyuma kuogopa kukamatwa na vikosi vya Wagner PMC, aidha kuripuliwa na makombora ya kutisha kutoka kwa vikosi vya Wagner PMC. Hii ikiwa ni moja kati ya utiifu wa kauli ambayo imesemwa na kiongozi wa kikundi hicho ama kiongozi mkuu wa operation pale nchini Ukraine kwenye upande wa Wagner PMC. Basi ametoa tamko ya kwamba wa Ukraine waliobakia bakia waondoke mara moja kwa sababu eneo hilo limepata kudhibitiwa tayari na vikosi vya Wagner PMC. Na hii imetangazwa baada ya vikosi vya Ukraine kushindwa katika kutaka kulikomboa eneo hilo kwa takribani miezi 7 na kuendelea. Basi vikosi vya Ukraine vimekuwa vikipambana mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanalitoa eneo hilo, lakini wamejikuta wanashindwa na kupigwa vibaya mno kutokana na vikosi vya Wagner PMC ambavyo vinaendeleza operation hapo nchini Ukraine kuwa imara zaidi, lakini pia kuwa ni vikosi ambavyo vina uchu ama niseme vimedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba eneo hilo linanyakuliwa, na hii ikiwa ni pamoja na ahadi ambayo wamepatiwa na Bwana Vladimir Putin ya kwamba watapatiwa vitu vingi hapo nchini Ukraine iwapo wakasaidia kufanikisha eneo hilo kuwa mikononi mwa vikosi vya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo naendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utaendelea kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa, hususan ni kuhusiana na mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine. Lakini pia tizama video nyingine hii ambayo inakuonyesha ya kwamba vikosi vya Wagner PMC hivi sasa vina uhuru wa kutembea na gari katika eneo la Bakhmut na hakuna usumbufu wowote ambao wanaupata kutoka kwa vikosi vya Ukraine kutokana na namna ambavyo wamejidhatiti na kuhakikisha kwamba wamezingira na eneo hilo ni salama kabisa. Na hii gari inayotembea hapa inadhihirisha ya kwamba eneo la Bakhmut hivi sasa ni salama kabisa kupita, vikosi vya Urusi vinapita na kufanya chochote ambacho wanataka katika eneo hilo, na hii inaonyesha wazi vikosi vya Wagner PMC inathibitisha ya kwamba tayari eneo hilo 100% wanalidhibiti kama unapata kuona hapa. Lakini pia vifaa vingine vinaendelea kusogezwa hapo, na moja kwa moja ama niseme mara moja eneo la Bakhmut hivi sasa linaenda kuwa eneo pia ambalo lina hifadhi silaha za Warusi katika kuendelea kukomboa maeneo mengine ya Kiukraine ambayo wamepata kunyakuliwa ama ambayo wanatarajia kuyanyakua pia. Basi eneo la Bakhmut ndilo ambalo litakuwa lina ratibu mipango ya kuvamia maeneo tofauti tofauti huko nchini Ukraine. Kama unapata kuona hapa mashimo hayo chini huko kuna watu wanaishi, basi watu hao hivi sasa wote wameambiwa waondoke mara moja katika eneo la Bakhmut kutokana na kwamba limeshadhibitiwa na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Kiukraine ambavyo bado vipo chini ya mahandaki huko, basi vimepata tangazo hilo na mpaka hivi sasa ni kwamba vinafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanaondoka katika maeneo hayo. Lakini pia silaha mbalimbali za NATO zimeendelea kukutwa huko nchini Ukraine katika eneo hilo la Bakhmut, basi zimeendelea kukokotwa na vikosi vya Urusi na zinaondoshwa. Lakini pia wanajeshi wengine wa Kiukraine wameendelea kukamatwa ambao bado wameshindwa kuondoka kabisa na kujisalimisha, basi wameendelea kukamatwa kwa namna hiyo, na huku wakitharimisha silaha za NATO ambazo zimekuwa zikitumika mara kwa mara katika kufanya mashambulizi ya hapo Bakhmut, kitu ambacho kinapelekea vikosi vya Kiukraine kukimbia vibaya mno kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi ama kikosi cha Wagner PMC ama niseme Wagner Group namna ambavyo wamezingira eneo hilo. Kila kona utaona vikosi vya Wagner PMC vikiendelea kupita pita na kukatiza huku na kule kuhakikisha kwamba wanasaka wanajeshi wa Kiukraine, na makombora mbalimbali yameendelea kufanyiwa majaribio. Masniper wamekaa tayari kushambulia iwapo vikosi vya Ukraine vitakuja kufanya mashambulizi tena hapo, basi vitakutana cha mtema kuni kutokana na masniper wa kutosha wa Wagner wanaendelea kudhibiti vyema eneo hilo, lakini pia hata vikosi vya Kimarekani vikijiingiza katika eneo hilo, basi vitakutana na cha mtema kuni.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.